Hivi hata nikiingia amesimama madhabahuni anajidanganya tu, jamani, anawadanganya. Kama kuna mchungaji mmoja mke wake alisema anawadanganya tu huyu mchungaji wenu. Aliwaambia washirika anawadanganya. Kwa sababu gani? Uhalisia wa maisha huko huko, sio hapa. Uhalisia wetu ndio utakaowatengeneza watoto wetu. Watoto wetu watafundishwa kwa matendo yetu. Watoto wetu neno la Mungu tukiwafundisha tu watalisikia na watakuwa wanajifurahisha, linafurahisha nafsi. Lakini matendo yetu ni mfano wa kuambia mimi nilikuwa hivi, unanionaje sasa hivi? Mwanangu hivi na hivi, anaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe mwenyewe ni mtukanaji, wewe mwenyewe uko hivi na hivi, alafu watabadilikaje? Hawezi kubadilika hapo. Maanake kile kimtokacho mtu ndiyo roho inayoenda kwa wale watu wengine. Kwa hiyo wale watu watakuwa katika hali hiyo hiyo, kwa sababu wewe mwenyewe labda ni msengenyaji, anakusikia mnasengenya na anaelewa. Yeye utasema wewe unasema uongo, anasema uongo wakati wewe anakusikia unasema, anapokusikia unasema wewe na yeye anasema hivyo. Maanake maneno ni roho na ile roho inawaingia. Kwa hiyo hivi kwamba lazima sisi kwanza tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo tunapojua hivyo, lazima sisi tuwatengeneze watoto wetu. Sisi tutadaiwa. Yaani tuko hapa duniani tunaona ni kawaida, kuna madai tunajitengenezea. Kama sisi Yesu ametupa dhamana ya kuwalea, tukachukulia ni kawaida, jua hiyo nafsi utadaiwa. Nimeandika hapa, kama Yesu Kristo ametupa dhamana ya kuwalea watoto tukachukulia ni kawaida, jua hiyo ni nafsi utadaiwa. Yaani nasema hivi, kuna watoto wanaenda jehanamu, wanashuka jehanamu. Mtoto yoyote aliye na ufahamu, sio kwamba mtoto uko tupimie hivi yuko la saba au yuko la ngapi, aliyejua anajua hili ni jema na hili baya. Ukitaka kujua utajuaje? Ukitaka kujua, angalia mtoto wako akitukana, alafu mwenzake aseme mama fulani anatukana, umwangalie atakuwa na hali gani. Ukimwona hivi kwamba yani yeye anaona kawaida tu anacheka cheka, ujue huyo ni bado ni mtoto mdogo au ni taila kichwani. Lakini akisikia mtoto mama fulani amefanya hivi, atakimbia. Kwani mimi nilisema? Huyo ni jehanamu tu, anaenda. Haina cha kusema huyu ni mtoto mdogo. Na kadri miaka inavyoenda, umri wa watoto kujua mema na mabaya, kwa sababu uovu umetawala, wanajua mapema sana. Na kwa sababu wanajua mapema sana, ujue mbingu zinaenda nao sawa sawa na hivyo, kwa sababu anajua. Na anapojua, kwa sababu anajua, ujue jehanamu inamuhusu. Kwa hiyo katika hilo lazima sisi tushughulike na watoto. Maanake kwa sababu gani? Cha kwanza tuwatengenezee tabia njema. Cha pili tuwalee katika maadili. Cha tatu tujue hivi kwamba kuna madai. Hiyo damu utadaiwa, japokuwa unasema ni mtoto, hiyo damu utadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kupitia maelekezo haya Yesu aliyokuwa anayasema haya, lazima mfano huu utupe kujitathmini kuwa alikuwa anaongelea nini. Maanake ule mstari baada ya kusema habari ya watoto kama tulivyoona, anasema hivi, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Yesu hapa anaongelea kwa habari ya watoto wa kiroho, watoto wake ambao wanatii kanuni zake na sheria zake, wamenyenyekea kwake. Ndio anasema watoto, anawalinganisha na watoto. Kwa nini? Kwa sababu anajua watoto ni wanyenyekevu. Watoto wamebeba unyenyekevu ndani yao. Watoto, mtoto, tabia ya mtoto, hata anapokosea, unapomchapa, akienda utaona unaondoka hapo kwa hasira, anakukimbilia. Mtoto mdogo yuko hivyo, anamkimbilia mzazi wake kwa sababu anajua hivi kwamba mzazi wangu ameniadhibu, mzazi wangu amenipiga, au mzazi wangu ananipenda. Yaani hata kama ukimwadhibu mtoto wako kwa jinsi yoyote, mtoto huwa anakimbilia. Hawezi mtu mwingine akaja akamkimbilia akasema huyu ndio baba yangu au huyu ndio mama yangu. Sasa hapa anasema watoto wanaoweza Watoto wanaoweza kujitisha, watoto wanaoweza kukaa na kusikiliza baba yao anachosema, watoto ambao wanaweza kujishusha, watoto ambao wanaondoa dharau ndani yao, watoto waliobeba viburi hana haja nao, watoto wanaojihesabia haki hana haja nao. Anasema hivi kwamba watu kama hawa wakija, watu kama hao watoto, yani huyu mtu ajilinganishe na mtoto jinsi alivyo, jinsi mtoto anavyoweza kutenda kwa wazazi wake, jinsi mtoto anavyoweza kuonywa akakubali, jinsi mtoto anavyoweza kujinyenyekesha kwa baba yake, hawezi kujiinua kwa mzazi wake. Anasema watu kama hawa, mtoto anaweza kuwa ni rais. Rais Magufuli alikuwepo, alikuwa akienda kwa mama yake, tunaona picha, ameshuka chini, amekaa kwenye mkeka na mama yake, anapigwa, haijalishi ni rais wa nchi, ameshuka kwa mzazi wake, si kwa sababu hivi kwamba yeye sio rais, ni kwa sababu anajua huyu mzazi wangu ndiye anajua mengi kuliko mimi. Huyu japokuwa kusoma ndiye aliyenifikisha hapa. Huyu mzazi wangu japokuwa yuko hivi na hivi, huyo ndio amebeba hatima yangu. Kwa hiyo alikuwa akifika anajinyenyekesha chini, anajinyenyekesha kwa mama yake kama hana kitu. Leo kanisa la Mungu liko wapi? Kanisa la Mungu liko wapi? Unyenyekevu uko wapi? Kanisa la Mungu limebaki kuinuka juu. Kanisa la Mungu limebaki kujihesabia haki. Kanisa la Mungu limebaki kudharauliana. Kanisa la Mungu halina heshima. Hiyo ndio inaoondoa utukufu wa Mungu ndani ya mtu. Watu wengi wamekuwa wameinuliwa sana na Mungu akawashusha kutokana na kuto kujitambua, kwa sababu ya kile ambacho kiko ndani yao, wakaona kwamba ndio wamefika katika hitimisho kwa wazazi wao. Ninasema wazazi wa kiroho. Hapa Yesu anasema kwa habari ya watoto wadogo, anasema tujifunze kwa watoto wadogo jinsi wanavyoweza kujinyenyekesha, jinsi wanavyoweza kujitiisha kwa wazazi wao. Tabia ya mtoto ni mnyenyekevu. Tutasoma katika kitabu cha Luka 18. Turudie pale tuone. Hapa tumesoma Injili ya Marko. Tuangalie Injili ya Luka 18. Injili ya Luka 18 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, wakamletea na watoto wachanga. Walikuwepo wengine, lakini wengine walikuwa wachanga, ili awaguse. Lakini wanafunzi walipoona waliwalekemea, wakawakemea wale watu. Basi Yesu akawaita waje kwake, akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie. Kwa kuwa hapa amefunua, kule amesema kama watoto kama hawa, hapa amesema watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Watu kama hao watoto, yani watoto wachanga, watu wasiojua kitu. Mtoto mchanga hajui kitu chochote. Anasema watu kama hao ambao hawana kitu, japokuwa wana kitu lakini hawana kitu. Yani hawajioni kwamba tayari wana kitu, wanajiona kwamba hawana kitu. Katika kile kitu ambacho Mungu amenipa ndani yangu, najiona kwamba sina kitu, bado nina hitaji, bado namtegemea mzazi wangu, bado nategemea. Ndio maana anasema watu kama hao watu. Sasa hapa wanageuka sio watoto, anasema watu kama hao ndio wameingizwa kwenye mfumo. Watu kama wao, mfalme wa Mungu ni wao. Watu kama hao wamezijua kanuni zangu. Watu kama hao mimi nitatembea nao. Watu kama hao nitawainua. Watu kama hao lazima nitimize kusudi langu juu ya maisha yao. Watu kama hao, Mungu anasema kwa habari ya watu kama hao, asemi kwa habari ya kwamba hivi kwamba watoto kama hao. Watu ni watoto, lakini anatutazamisha hivi kwamba mtoto mchanga huwa hajui kitu chochote. Wazazi wako wamewaleta, hawajui tuko wapi, hajui nini. Wanalojua moja tu, hata mikono ikimbeba anajua ni mzazi wangu. Sasa Yesu anawaambia ili niwaonyeshe mfano huu, mfano wa watoto walivyo, kama alivyosema kule watoto wachanga. Huu mfano ili waonyeshe mujue watu kama hao watoto mnavyowadharau, hao watoto mnaowadharau, hao mnaoona hawafai, hao mnaoona hawana kitu, hao mnaoona wana huduma mchanga, hao mnaoona hivi kwamba hawana nguo, hao mnaoona Wanakuja kuja kwa jinsi fulani. Watu kama hao, Yesu anasema kwa habari ya watu kama hao, haijalishi yukoje, watu kama hao ufalme wa Mungu unawahusu. Anasema ndio wao ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni wa watoto wadogo, kama ujumbe wetu Mungu aliotupa. Ufalme wa Mungu ni wa watoto wadogo. Anasema kwa kuwa watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambia, mtu yoyote asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hauingii. Mtu yoyote asiyopokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hauingii. Anaposema hajasema kwenda mbinguni. Nimesema ufalme wa Mungu ni serikali ya Mungu ambao watu hao kama hao ndio wanaandikwa kwenye huo mfumo. Kama tunapoandika kwenye mifumo ya kazini zile tunaenda kujiandikisha, au katika nchi sasa hivi watu wanaenda kujiandikisha wapige kura kwa sababu ni watu wa serikali hii. Anasema watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Na anasema yeyote, yani yeyote, mtu yoyote asiyeupokea ufalme huo, ufalme wa Mungu ukoje? Neno la Mungu ni neno la ufalme. Mtu yoyote asiyelipokea neno la Mungu kwa unyenyekevu na kulitendea kazi, kuliishi katika maisha yao, hawezi kuingia kwenye huo ufalme. Yesu anapokuja hapa duniani kutafuta hivi na watafuta walokole watakaoenda mbinguni, bali anatuingiza kwenye ufalme wa Mungu tukiwa hapa hapa duniani, tukae kwenye mfumo wake. Anapokuja anasema anakuja kulichukua kanisa, analikuta liko katika ufalme wake, manake ni taifa lake. Sisi ni taifa la Mungu, tumeachwa hapa duniani. Anapokuja analichukua taifa lake. Sasa hilo taifa lake liko wapi? Haendi kusema hivi kwamba sasa ninaenda kanisa hili kunyakua. Na ndio maana itakuwa ni tukio la kutisha, maanake atanyakua mmoja mmoja sehemu sehemu. Yawezekana likawa kanisa zima asinyakuliwe hata mmoja. Lakini anasema sasa, anatufundisha hivi kwamba lazima tuupokee ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu tuupokee kwa kutetemeka. Anasema katika kitabu cha Waebrania, anasema kwa habari ya ufalme wa Mungu hautetemeshwi na kitu chochote. Mungu haangalii kwamba umefanya nini, bali anaangalia kanuni zake. Anasema watu kama hao wasiopokea ufalme kama watoto wadogo hawatauingia. Tusome Mathayo 18. Mathayo 18. Mathayo 18 mstari wa kwanza. Saa ile ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, tena hapa amesema vitoto, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Hapa anaelezea habari ya kuingia, tuingie sasa kwenye ufalme kule mbinguni, tunaenda mbinguni. Kule amesema ufalme wa Mungu sio wao. Ufalme wa Mungu upo hapa hapa, tunao, wala sio wa kutafuta. Maanake neno la Mungu inasema ufalme wa Mungu unakaa ndani yetu. Sasa kule anasema hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Tabia ya watoto. Watoto wananyenyekea. Unajua hata watoto wako ukiwa unawakemea. Leo hii kanisa la Mungu, ndio maana kwa nini makanisa yamekufa? Makanisa yamekufa kwa sababu hakuna maonyo ndani ya kanisa. Hakuna makemeo ndani ya kanisa. Pale kanisa linapokuja, Mungu anapokuja kwa jinsi ya viboko, pale kanisa Mungu anapokuja kwa ajili ya maonyo, watoto wa Mungu kwa sababu wana viburi ndani ya mioyo, kwa sababu watoto wa Mungu hawawezi kushuka ndani ya Mungu, kitu kinachofanyika wanachukia, Na wanapochukia watoto wa Mungu makemeo ya Mungu, kitu kinachofanyika watatoka kwenye ufalme. Na wakitoka kwenye ufalme, kitu kinachofanyika, safari inasitishwa. Lazima ujue kwamba shetani anatumia mbinu gani na shetani anatumia jambo gani ili aweze kukumaliza. Shetani hapa tumeambiwa hivi kwamba hawa watu walikuwa wanaulizana, wanatamani kujua nani ni mkuu. Leo hii kanisa la Mungu lina mashindano. Unakuta kanisa ina mashindano kwa sababu mimi nina kipawa hiki, kwa sababu yule ana kipawa hiki, kwa sababu yule ana kipawa kile. Utakuta watu wanashindana. Leo hii ndio maana hata mtu ukisema hivi kwamba umuondoe kwenye eneo fulani anayelitumikia ndani ya kanisa, anaacha. Anaacha kwa sababu gani? Anaamua na kuhama. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaona hivi kwamba amenyanyasika. Mwana amrudie anayempenda anamrudi. Yesu akikupenda lazima akurudi. Nilirudiwa miaka 4 sisimami katika madhabahu. Ninakwambia ninao ushuhuda. Ninao ushuhuda kwa sababu
Mimi nilipookoka Mungu aliachilia neema kubwa sana. Alipoachilia neema kubwa sana, yana pale katika kanisa wale wengine walikuwa wako hapo tu. Katika ile neema mimi nikawa najua mimi ndo nategemewa pale. Na wakati najua mimi nategemewa pale, Mungu alikuwa anitegemei mimi.
yawezekana wewe ukajua Mungu anakutegemea, pasipo wewe kazi haiendi. Kazi inaenda hata kama wewe haupo, maanake Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko hivyo. Kitu kilichofanyika, nikatengenezewa zengwe, lakini baada ya ile zengwe nikakalishwa chini. Mimi nikajua lile zengwe lilikuwa lina uongo, lakini nikajua baada ya kukaa muda mrefu, nikajua hivi kwamba Mungu ananitengeneza. Na pale nilipokaa kutengenezwa, nilimtukuza Mungu, nilimshangilia Mungu, sikufanya kiburi hata kidogo. Nilishuka, na ndipo unyenyekevu ukajengeka, na ndipo nikawatambua na watu wengine wana vipawa, na ndipo nikamuona Mungu anavyowatumia watu, kwa sababu kwa Yesu, Yesu anajitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anajitegemea. Nilimjua Yesu, na baada ya hapo, baada ya kumjua Yesu, Yesu akaniinua, ndio akaniambia nenda huko. Kumbe nimeenda kwenye hatima yangu. Yaani akaniambia nenda huko ili nikakae sasa kujifunza, niende kwenye kusudi lile, kwa sababu ningeenda vile vile nilivyokuwa ningefanya machafuko ndani ya kanisa, kwa sababu nilikuwa najiona mimi nina kitu. Yawezekana wewe uko hapa unajiona wewe ndio top player mahala hapa, lakini nakwambia ujue asubuhi ya leo kwamba Mungu ana watu wengi, kwamba Mungu anatenda, kwamba Mungu ana spare nyingi. Zipo spare tire, zipo zinasubiri hivi kwamba hivi Mungu aingize katika ile nafasi. Lazima kanisa la Mungu jitambue pale shetani anapojiinua ili akushushe. Nimesema kwa habari ya watoto ni wanyenyekevu. Hawa watu akili yao Yesu, yani Yesu alikuwa yuko mbele sana katika jinsi anavyowaza. Yeye anawaza kuwaacha watengeneze watu, lakini hawa watu wanawaza nani hivi atakuwa mkubwa hapa? Nani hivi ni nani atakayepewa cheo hapa? Labda ni mimi. Sasa kuna sehemu nyingine asema walipokuwa wanatembea njiani wakaanza kushindana, wanashindana. Yesu akawa anajua hawa watu wanashindana, lakini hakusema hivi kwamba hawa watu wanashindana, alinyamaza tu. Walipofika walipokuwa wanaenda, ndipo Yesu akasema mlikuwa mnashindania nini kule njiani? Hawakushindana kwa jinsi ambavyo hawasikie, walishindana ndani ya mioyo. Kila mmoja alikuwa anasema labda ni mimi, anasema labda ni mimi. Yesu aliyaona hayo akaona ni mashindano. Yesu akayaona hayo akaona hicho ni kikwazo kinachokuja kuzuia usiende mbele. Ndio maana asubuhi ya leo amekuja mahala hapa kusema, anasema kwa habari ya watoto wadogo. Watoto wadogo ufalme wa Mungu ndio wao. Na ndio maana hivi kwamba inapotokea, kwa sababu gani leo hii umesema kwa habari ya maonyo? Mtu anapoonywa anaona hivi kwamba ni vibaya, kumbe Mungu anakutengenezea utukufu ulio mkuu. Maana yake pale ukitengenezeka pale, wewe katika ulimwengu wa roho unakuwa ni kitu kingine, kwa sababu amekutengeneza, kwa sababu amekuthibitisha. Leo hii kanisa la Mungu liko katika hali ya unyonge, liko katika hali ya unyonge. Mungu hawezi kututumia kwa jinsi anavyotaka atutumie, kwa sababu tunashindana ndani ya mioyo, tunashindana naye ndani ya mioyo. Likija neno unashindana nalo, akija mtu unashindana naye. Wewe ni Sasa wa kanisa liachiliwe, ni wakati wa kanisa lirejeshwe, ni wakati wa kanisa likae sawa sawa, ni wakati wa kanisa kile kisima kikapate kutibuliwa. Ni wakati wa asubuhi ya leo tena Mungu anasema na maisha yangu. Nilimuona Mungu akinitengeneza kwa jinsi hiyo. Nilimuona Mungu akinitengeneza. Nilipokaa baada ya mwaka mmoja, sikupata nafasi ya kuhubiri madhabahuni. Sikuhubiri madhabahuni mwaka mmoja. Ule mwaka mmoja nikatengenezeka ndani. Nikajijua kumbe mimi simbabaishi Mungu. Nikajijua kwamba mimi sijabeba utukufu wa Mungu kwa ajili ya kuonyesha watu. Nikajijua, na ndio maana hata mtu akinishangaa mimi huwa naona kawaida tu, kwa sababu nilitengenezeka pale. Nikajua hivi kwamba mimi niko kwa ajili gani, na nikajua hivi kwamba hata nguvu ya Mungu ikishuka ndani yangu ni kwa utukufu wake, sio kwa utukufu wangu. Sijui kinachoendelea, naweza nikashuka nguvu ya Mungu lakini sijui maana yake. Yeye anajua na kusudi gani. Nikajua, nikanyenyekea. Asubuhi ya leo nataka kusema na wewe, yamkini na wewe uko katika hali ya mashindano hivyo hivyo. Kwenye madhabahu watu hawaelewani. Ukikuta kwenye madhabahu za kanisa la Kristo hawaelewani, watu wanagombana, wanagombana, wanagombana wapi? Hawagombani kwa nje, wanagombana rohoni, ndani ya roho zao wanagombana. Lazima tujue kwamba Yesu Kristo anachotaka ni nini. Yesu anasema tuwe watoto wadogo. Wewe kuwa mtoto mdogo uone kama hatakuja kwako. Wewe kuwa mtoto mdogo. Mtoto mdogo ananyenyekea, ananyenyekea katika nafasi ile ile aliyo nayo. Nafasi ulio nayo yoyote inafaa kwa Mungu, si kwa sababu anakuonaje, bali kuna utukufu wako unakuja. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Luka 22 mstari wa kwanza. Mpaka saa 7 usiku wa leo nilikuwa nimekosa mimi neno la kufundisha. Mungu akaniamsha saa 9 na kitu usiku. Hata ameamka mtumishi wa Mungu ananiuliza, leo mbona hujalala? Nilikuwa sijalala. Namtafuta Mungu hivi kwamba kuna jambo gani? Tunaenda kusema nini? Sipewi ujumbe. Ile saa 10 alfajiri Mungu akasema watoto wadogo ufalme wa Mungu ni wao. Ndio Mungu akaanza kunifundisha. Mathayo, Luka 22 mstari wa 24. Yakatokea mashindano kati yao kwamba ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa. Akawaambia, wafalme wa mataifa huwatawala na wenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhili. Lakini kwenu ninyi sivyo, bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo, na yeye mwenye kuongoza kama yule atumikaye. Maana aliye mkubwa ni yupi? Yeye aketie chakulani au yeye atumikaye? Siye yule aketie chakulani? Na mimi kati yenu ni kama atumikaye. Na ninyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu, nami nawawekea ninyi ufalme, kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona katika kitabu cha Luka bado Yesu anawauliza, anasema yalitokea mashindano ya wale watu wakawa wanashindana. Mashindano anaposema sio mashindano ya mwilini tu, rohoni. Mungu anaangalia roho, anaangalia roho. Anasema yakatokea mashindano kati yao, ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa hapa? Mstari wa 25 anasema yeye Yesu akajua, akawaambia, wafalme wa mataifa huwatawala. Yaani mkubwa katika ufalme wa dunia, nimesema mfumo huu wa dunia, serikali za dunia, mkubwa kazi yake ni kukaa na kuamrisha tu. Yaani hana cha kufanya. Mkubwa anawatawala wengine walioko chini yake wawajibike, yeye ni mkubwa.
Na ndio maana watu wanasoma ili waende kupata madaraka, wapunguziwe mzigo wa kutumika, watoke kwenye ule utumishi wa kusumbukia, awe na mamlaka. Sasa Yesu anawaambia watawala na wenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhili. Yaani ndio watakao wafadhili kwa sababu wenyewe ni wakubwa. Anaambia lakini kwenu ninyi sivyo, bali aliye mkubwa kwenu na awe kama mdogo, awe mtoto. Aliye mkubwa, yani yule ambaye mimi kwenye ufalme wangu, yule ambaye ninamuinua awe kama mtoto, atumikie wengine. Yaani hivi nikimuinua mtu nimemuongezea majukumu na sijampa mamlaka ya kuwatawala watu. Yeye ndiye anaonyesha mfano wa kutumikia wengine. Mungu anavyosema hivyo. Na anasema hivi kwamba na mwenye kuongoza kama atumikaye. Na yule kiongozi ninapompa maongozi yangu anakuwa bize, kwa sababu anakuwa bize kama anayenitumikia mimi, si anamtumikia mtu, ananitumikia. Kwa hiyo kama ananitumikia na chini yao ni watu walipo, yani anapotumika anawatumikia wale watu. Anawaambia hivi kwamba ukubwa katika ufalme wa Mungu ni lazima ushuke, ni lazima unyenyekee, ni lazima upondeke. Yeye ndo anayeachilia kule kuinuliwa. Na anasema hivi kwamba na kwa ajili ya hivyo huyu anayeongoza naye awe mtumishi wa wengine, anakuwa na utumishi. Maana ya kuongoza ni kwamba wewe unawaongoza watu, wanakuridi wewe, wanakufata wewe. Kwa hiyo lazima waone kile wanachokifata kwako ukikifanya. Yesu ndo anasema hivyo. Na anasema hivi kwamba maana aliye mkubwa ni yupi? Yeye aketie chakulani au yule amtumikiae? Siye yule aketie chakulani. Anasema mkubwa, wewe unavyoona mkubwa ni yupi? Ni yule amekaa anatengewa chakula amekaa, au ni yule anayetumika? Ina maana anasema hivi kwamba mtu mkubwa, mtoto wako ndio mkubwa wako. Ina maana wewe unamsumbukia yeye. Tunapokuwa na watoto tunawasumbukiaga sisi, japokuwa sisi ni wazazi wao, lakini sisi tunawatumikia wenyewe. Kwa hiyo anasema yupi pale ni bosi sasa? Yule aliyeketi chakulani analetewa, au huyu anayeleta chakula anasumbuka kuleta chakula? Huyo ndio anakuwa, huyo ndio mtumwa, huyo anayesumbuka chakula kuleta. Yule ni mtoto, kwa hiyo huyo anaonekana ni bosi. Kwa hiyo anasema hivi kwamba anasema nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu. Anawaambia nanyi mliniona mimi nilivyokuwa kwenye majaribu yangu, jinsi nilivyokuwa nashuka kwa ajili yenu. Au ukiangalia kuna sehemu aliwaosha mpaka miguu, anawafundisha kwa habari ya kunyenyekea, na hata Petro akakataa, akamwambia basi wewe huna shirika na mimi ukikataa, akiwaonyesha hivi kwamba utumishi wangu huu ni utumishi wa kushuka. Wewe kwa sababu ni mtumishi ninakuweka wewe ushuke, wewe ushuke, wewe uondoe dharau, wewe uondoe kiburi, wewe usijihesabie haki, wewe uwatumikie watu. Huo ndio utumishi wa Mungu anaosema. Na ndio maana anasema hivi kwamba lakini mimi kati yenu ni kama atumikaye, nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu, nami nawaweka ninyi ufalme, nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12. Kwa hiyo zile kabila 12 tunapata nafasi ya kuingia katika ufalme pale sisi tunapopondeka, pale sisi tunaposhuka. Kwa nini nimekwambia habari ya mfano wangu? Nimekwambia habari za mfano wangu. Mimi kwa sababu nimepitia experience hiyo, nina shule katika hilo. Nina shule na ninajua katika hilo. Na ndio maana yamkini Mungu kwa nini amenipa huu ujumbe, kwa sababu mimi nimepita pale. Ni rahisi akufundishe mtu aliyepita ndio utashinda. Nilikaa, nikakaa, sina kipindi ninachopata, sina nini. Nilinyenyekea mimi mwenyewe.
Mpaka nilikuwa mimi ndio wakuja kwenye maombi mimi mwenyewe saa 11 kanisa liombi, mimi mwenyewe nakuja ninaomba kwa neema ya Mungu, naombea kanisa. Maanake Mungu akakata fuse na kwa wao. Mimi nikawa sana naombea kanisa, mimi nikawa nasafisha choo, mimi nikawa nafanya mambo mbalimbali, mimi nikawa paka wote, hata mtoto mdogo yawezekana alidharau, hata mtoto mdogo alidharau, japokuwa nilikuwa naona wananipenda, japokuwa nilijua mimi ndio mwenye makosa. Wenyewe hawakujua makosa yangu, wenyewe walikuwa wanajua hivi kwamba mchungaji ameinuka. Mchungaji alitumiwa na Mungu anishushe nifae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika hali ya kutengenezwa hivyo, Mungu akaanza kunifundisha, akanifundisha kwa habari, akiwa anataka kukuinua, akiona kuna mambo hayajakaa sawa, jinsi anavyokupitisha na kutengeneza. Uwe unapenda uwe haupendi. Ninakutahadharisha wewe ambaye unasikia maneno haya. Yawezekana ulikuwa hujui. Kuna vitu watu vimeanza kutoka. Kuna watu walikuwa na vitu vizuri.